لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliokarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa afya na siha na tumepewa uhai ili tuweze kukutana na kuendeleza msururu huu, ukiwa ni msururu wa kujifunza katika mwezi huu mtukufu, kipindi tunachokiita Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ada kwenye studio ni mimi wako Suleiman Ali. Bado tunaangalia tauhidi au upweke. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tulisema umoja wa Mwenyezi Mungu si umoja wa idadi, kwa sababu umoja wa idadi unakubali awe na wapili wake, lakini huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja wala hana wapili wake, kwa sababu hana mipaka, na kitu chochote kisichokuwa na mipaka hakiwezi kuhesabika. Ili ukihesabu kitu mpaka kiwe na mipaka. Kwa umbali namuona shekhe wetu wameshaanza kutia timu katika studio zetu hizi, na tutakwenda katika mapumziko mafupi, kisha tutakuwa ni wenye kurejea baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah. Naam, kama tulivyokuahidi kwamba shekhe alikuwa ameshafika na sasa hivi ameshaingia na ameketi katika kiti chake katika studio zetu hizi, na kama ada ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega ambaye tunamkaribisha ili kuendeleza mada hizi ambazo tuko nazo. Nakumbuka bado tunapokea maswali yako, unaweza kututumia katika namba zetu hizi zilizoko katika chini, zilizoko katika runinga yako au katika ukurasa wetu rasmi wa mtandao wa Facebook au wa Instagram, pia tunapokea tukiwa pale. Pia tunakumbusheni kwamba shekhe wetu pia ana ukurasa wa Instagram, pia unaweza ukamtumia maswali pia pale Sheikh Salim Mwega, naye ataweza kukujibu insha Allah. Naam, karibu tena katika studio zetu hizi Sheikhna.
Asante sana, nashukuru.
Vipi hali, unajisikiaje leo?
Alhamdulillah kwa dua zenu.
Saumu vipi? Naam, Mola zitakabali insha Allah.
Alhamdulillah, mzuri kabisa, alhamdulillah. Tushukuru inshallah kwa sote kwa ujumla inshallah.
Naam, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia umri tena tuweze kuwa nanyi katika siku hizi za Ramadhani, siku ambazo ni tukufu na siku za ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mwenyezi Mungu ametualika tuwe wageni wake tuweze kupata neema na baraka za mwezi huu. Sheikhna, tumezungumza katika kikao kilichopita kuhusiana na maana ya tauhid, na tulikuwa tushamaliza mazungumzo yetu kuhusiana na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Yani tulithibitisha na tukajua kwamba vipi tuweza kumjua Mwenyezi Mungu yupo, na alhamdulillah imetimia. Ama tauhidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, mwanzo kabla ya kuingia kwenye dalili zile za kuthibitisha, tunataka kujua maana yake, na tulizungumza kwenye kikao kilichotangulia na umeashiria pia, hata ingawa pia nikirudia pia si vibaya, kwamba
Kilichopita. Naam.
Maana neno la tauhidi kimaana tu au umoja, umoja tu, yani neno umoja, wahda kwa Kiarabu lina au oneness au unity, ni neno ambalo linafahamika.
Mhm.
Kila mtu ukimwambia wahda au umoja ni nini, asema mimi najua, naelewa.
Mhm.
Hata mtoto mdogo atakwambia kitu kimoja ni hiki, maana ya moja inaeleweka.
Naam. Mhm.
Ama tukirudi sasa kwa upande wa tauhid inayokusudiwa umoja ni nini maana yake?
Mhm.
Tulisema ya kwamba tutachukua lugha ambayo wanaitumia wanafilosofia.
Mhm.
Ni wanasema ya kwamba kuna aina mbili, na aina ya kwanza ni wahda alhaqa alhaqiqiya,
Mhm.
au kuweza kubadilisha matamshi usema alwahda alhaqiqiya alhaqa, pia hamna tatizo.
Mhm.
Yani ni umoja halisi wa kweli na wa haki, yani hiyo.
Naam.
Na ya pili ni umoja ambao unaitwa alwahda aladadia, umoja wa idadi, numerical oneness au unity.
Mhm. Mhm.
Sasa tukirudi, mtu huenda akawa atauliza, sasa nyinyi kwa nini mnategemea filosofia katika mazungumzo haya ya kimwenyezi Mungu?
Naam.
Filosofia inaingia wapi hapo?
Mhm.
Yaani akida zenu mnazitoa kwenye falsafa?
Falsafa. Naam.
Hapa jawabu ni kwamba la, hatuchukui akida zetu kwenye falsafa au elimu ya falsafa au wanafilosofia, bali tunachukua akida yetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani kutoka kwa Qur'ani na kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihim.
Mhm. Mhm. Naam. Salawatullahi.
Hawa ndio wanatuelekeza na wanatufahamisha. Lakini katika kuangalia bahthi hizi kuna elimu nyingi ambazo zimetokea, watu wamejaribu kutumia na kuvumbua elimu ambazo wamezipatia majina tofauti tofauti katika kuthibitisha jambo hili la Mwenyezi Mungu.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa mfano, kuna elimu kama vile ilmu falsafa. Elimu ya falsafa hasa ni elimu sasa ya Kiislamu, wacha ile ya kimagharibi ambayo ipo.
Naam. Mhm.
Elimu ya falsafa ya Kiislamu ni elimu ambayo inazungumzia na inafanya uchambuzi kuhusu existence, kuwepo, na kuchunguza sheria, hukumu na kanuni za kuwepo ili kuweza kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na undani zaidi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa ni elimu kwa bidii za akili za binadamu wanazotumia katika kuweza kufahamu ulimwengu au tuseme kufahamu kuwepo na nini hukumu zake.
Naam. Mhm.
Sasa kama vile mantiki pia, elimu ya mantiki, logic pia inajaribu kujua kanuni za kufikiria, binadamu anafikiria vipi ili kuweza kusahihisha kasoro zile anazopata katika kufikiria, ile katika kuhukumu mambo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa ndio ikatumika ikaitwa logic. Ni bidii za kibinadamu.
Mhm. Mhm.
Sasa falsafa vile vile, na kuna elimu nyinginezo pia kama vile ilmu al-kalam. Ilmu al-kalam pia ni akida, elimu ya akida ya kuweza kujua Mwenyezi Mungu na akida zilizoko.
Mhm.
Na kuna elimu nyinginezo kama vile irfan.
Mhm.
Irfan pia mysticism ni elimu ya kuweza, neno irfan imetokana na maarifa, yani kuweza kumjua Mwenyezi Mungu zaidi.
Mhm. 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 Naam.
Na wanategemea pia baadhi ya hukumu za kuwepo au kanuni za kuwepo, existence, ndio waweze kufikia na kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu zaidi, hata ingawa pia kuna vitu vingine vinazidi zaidi ya falsafa.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa hivyo hizi ni elimu tunazitumia kuweza kufikia, haimaanishi kwamba tuna ziko kamili hizi.
Mhm. Mhm.
Mahali ambapo zinapingana na hadithi na Qur'ani tunaziacha, tunasema hapana, hapo haikubaliani.
Naam. Mhm.
Lakini mahala pengine utakuta ya kwamba wamejaribu kwa kutumia akili zao zile na kwa kuangalia riwaya na Qur'ani wakaweza kutoa ufafanuzi mzuri au tafsiri nzuri ya mambo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunachukua na tunaitumia katika kutumia ile lugha yao. Sasa kwa hivyo lengo letu
Yaani kwa ibara nyingine tunapotumia falsafa sio mutlaq falsafa, lakini ni falsafa ambayo imeambatana na Qur'ani na Sunna.
Asante.
Naam.
Yani kuna falsafa isiyokuwa ya Kiislamu ya Magharibi na kuna falsafa ya Kiislamu, na pia katika falsafa pia kuna madaris tofauti tofauti, kuna makundi Fulani fulani au tuweza kuleta mirengo ambayo tuweza kuiweka mlengo fulani, mlengo fulani.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mirengo.
Sasa katika hizi tunaangalia ile ambayo iko sawa.
Naam.
Muhimu ni kwamba ikubaliane na Uislamu na hadithi na Qur'an.
Qur'ani na Uislamu. Naam.
Sasa tukirudi kwenye ile ya umoja wa halisi wa haki, ndio lugha ambayo tumia, na tutaona ya kwamba maneno haya si kwamba wao pia ndio wamevumbua, bali wao wamefaidika kutokana na nini?
Mhm. Mhm.
Na hadithi na Qur'an.
Naam.
Na tutaweza kujua hadithi zinazungumzia kuhusu jambo hili. Sasa tulielezea maana ya Mwenyezi Mungu, tunasema ni umoja wake si umoja wa idadi, bali umoja wake ni umoja wa ambao ni halisi wa haki usikuwa, yani wa kweli.
Mhm.
Sasa tuangalie baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia jambo hili ndio tuweze kufahamu.
Mhm. Naam.
Imam Ali alayhi salam anasema,
Naam.
anazungumza na mtu ambaye alikuwa ni bedui. Mabedui wale walikuwa wakiitwa Aarabi.
Mhm.
Tusitofautishe, wengine hukosea, wanafikiria Aarabi yani ni Mwarabu tu yeyote.
Mhm. Mhm.
La, Mwarabu ambaye ni mwenye kuishi ubeduini alikuwa akiitwa Aarabi.
Mhm.
Sasa Imam Ali anamwambia, ya Aarabi, innal qawla fi anna Allaha wahidun ala arba'ati aqsam.
Mhm.
Yani kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja kuna aina nne.
Mhm.
Yani ukisema tu Mwenyezi Mungu ni mmoja kuna maana aina nne ndio inayopatikana.
Mhm.
Ya kwanza anasema fawajhani minha la yajuzani ala Allah, yani maana mawili katika haya haijuzu kwa Mwenyezi Mungu Taala.
Naam.
Wa wajhani yathbutani fihi, na ama maneno mawili au maana mbili katika maana haya zinathibiti, maneno haya yanathibiti kwa Mwenyezi Mungu, yani hayo inajuzu.
Mhm.
Sasa anaanza kuelezea haya maana ya kwanza mawili.
Mhm.
Fa amma alladhani la yajuzani alayhi, basi maneno maana mawili ambayo haijuzu unaposema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mhm.
Fa qaulul qail wahidun, yani ni mtu kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, yaksudu bihi babal a'dad, yani mtu aseme ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja lakini anakusudia maana ya idadi.
Mhm. Mhm.
Na tulisema idadi ina tatizo gani? Tatizo ni kwamba idadi ndiyo iweze kutimia kuwa idadi ni kwamba kuna mipaka ya kuwepo, yani kuwepo kumeupatia ule umoja mipaka,
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
na akawa ameshindwa na ile mipaka kiasi cha kwamba ndio aweze kuwa mmoja na ule mwingine pia awe ni mmoja.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna nini, utengano baina ya hiki na kile, na utenganio inatenganishwa na mipaka ya kuwepo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo imebanwa.
Yaani mfano tunaposema viti hivi ni viwili hapa studio, ni kwamba kuna mpaka kiti hicho kinaishia wapi na hiki kinaanzia wapi na kinakuishia wapi.
Asante. Ama vingekuwa havina tena ile mipaka, basi vyote vingekuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja. Naam.
Lakini sasa vimekuwa viwili kwa sababu ya kuwa nini?
Mhm.
Hiki ni kimoja, hiki ni kimoja kwa sababu ya mipaka hiyo.
Mhm.
Ama tunaposema Mwenyezi Mungu ni mmoja, la, hana hayo hiyo mipaka. Haya, tukiendelea. Kwa hivyo inasema hii haijuzu. Fahadha la yajuz, hii haijuzu.
Naam.
Lianna ma la thaniya lahu, kwani kitu ambacho kisichokuwa na cha pili, la yadkhulu fi babil a'dad, akiwezi kuingia katika ulimwengu wa idadi.
Mhm. Naam. Mhm.
Ama tara, swali hili, je, hauoni annahu kaifa man qala kafara man qala annahu thalithun thalatha?
Mhm. Mhm.
Basi kwa nini si unaona ndio sababu ikawa Qur'ani pia inasema ya kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thalatha.
Inna Allaha thalithu thalatha. Mm.
Ndio hiyo anasema kwa nini unaona, basi ndio sababu ikawa mtu ambaye anasema ya kwamba Mungu ni mmoja katika watatu, yani Trinity, basi huyo amekufuru.
Mhm. Mmoja kati ya wale watatu. Mhm. Mhm. Naam.
Wa qaulul qail, hii ya pili sasa, hii pia ambaye haifai.
Mhm.
Wa qaulul qail huwa wahidun minan nas, yani ya kwamba mtu kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika watu, kama vile
Mhm. Mhm. Naam. Hii ya pili naomba tuende katika mapumziko kisha tuje tuijadili kwa mapana na marefu inshallah.
sawa sawa, inshallah inshallah.
Na mpenzi mtazamaji usiondoke, mambo ni kama haya na bahthi ni nzuri. Je, hiki kitengo cha pili ambacho hakifai kwa Mwenyezi Mungu ni kipi? Tutarudi.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada tunaye shekhe wetu Sheikh Salim Mwega katika studio hizi. Tunajadili tauhidi na vitengo hivi vinne. Kuna hivi viwili ambavyo havifai. Tumesema kwanza ni kama idadi, ya pili ndio tunamrudishia shekhe kipaza sauti ili aweze kutuendelezea insha Allah. Naam.
Asante, asante sana. Tukiendelea na hadithi kama tulivyokuwa tumesoma, tulisoma ya kwanza, sehemu ya kwanza ya kwamba haijuzu. Sasa tunaendelea na sehemu ya pili pia ambayo haijuzu. Inasema Imam anasema wa qaulul qail huwa wahidun minan nas, yani kusema mtu akasema ya kwamba yeye ni mmoja katika watu, kwa mfano katika. Sasa hii inaendelea inasema yuridu bihi annau minal jins. Hapa anakusudia nini? Nau katika jinsi. Hili nini?
Naam.
Kwa Kiingereza itakuwa anakusudia species katika genus.
Naam.
Hii ni matamshi ambayo ndio tukirudi hata ndio ujue ya kwamba pia hizi elimu pia bado zinarudi kwa hawa hawa. Unakuta haya maneno ndio hizi istilahi ya nao na jins zinapatikana katika elimu ya falsafa, lakini katika hadithi pia ipo kwa ajili, kwa maana ile ile na kwa tamko hilo hilo.
Naam.
Sasa nao yani anasema anakusudia aina katika jins au genus. Kwa Kiswahili labda neno ndio alipatikani kwa sasa hivi.
Naam.
Yani mfano wake ni kama vile tunasema ya kwamba jins au genus kwa Kiingereza ni vitu ambavyo ushirikiano, umoja ambao kuna ushirikiano katika vitu vingi.
Naam.
Vitu hivyo vinashirikiana katika jambo hili, kama vile mbuzi, ng'ombe, simba, mwanadamu wanashirikiana katika unyama, uhayawani.
Uhayawani, unyama. Naam.
Yani sasa hawa wote ni wanyama. Sasa hii inaitwa jins, hayawani.
Naam.
Alafu kila moja ni nao, yani ni aina. Sasa binadamu ni nao, nyama, yani ng'ombe ni nao, mbuzi ni nao. Sasa ndio hivyo. Sasa unaposema ya kwamba wahid minan nas, yani ni binadamu katika aina ya binadamu, kuna Bakari, kuna nini, kuna Juma na hawa wengine ambao utakuta hawa ni mmoja katika watu.
Naam. Naam.
Yani kwa hivyo yeye anaingia ni mmoja, lakini umoja wake hauingia kwamba yeye yuko peke yake. Yani bado inakutana katika adadi pia, bado kwa idadi pia.
Naam.
Sasa lakini yeye yuko pamoja na wengine, akiwa peke yake anaitwa ni mmoja, lakini kuna wapili kama yeye, kuna watatu kama yeye, kuna wanafanana, ndio wakaingia katika aina moja, katika nao moja. Sasa hapa ndio nasema Imam anamalizia anasema fahadha ma la yajuz, pia hii haijuzu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Li'annahu tashbihun wa jalla rabbuna wa ta'ala an dhalika, kwa sababu huku kuna shabihisha, kuna kufanana baina ya huyu wa kwanza Bakari na wa pili Juma, wanafanana.
Naam. Kufananisha.
Sasa Mwenyezi Mungu hayuko vile, umoja wake si wa aina hiyo.
Unapata ile walam yakun lahu kufuwan ahad. Naam.
Asante, hiyo aya nzuri pia kabisa, na huenda labda tutaitaja pia mahala pengine.
Naam.
Wa amma alwajhani, sasa tukienda kwa ile nyingine maana mbili ya pili ni kwamba alladhani yathbutani fihi, zinazosihi kwa Mwenyezi Mungu. Fa fihi fa qaulul qail, ni mtu aseme ya kwamba huwa wahidun laysa lahu fil ashyai shabihun kadhalika, yani yeye ni mmoja, laysa lahu fil ashyai shabih, yani kwamba hana mfano wowote. Ndio hiyo hiyo kufuwan ahad, hana mfano wowote.
Naam.
Hapa unasema nini? Tunakusudia nini? Yani kwamba Mwenyezi Mungu sio katika idadi, yani hana shabihi, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana wa pili.
Naam.
Hiyo ndio maana hii inayokusudiwa. Na hii kwa Kiarabu anaitwa katika akida au katika tauhid tunasema alwahidia, ni umoja ambao unaingia ka wahidia, na tutaona tofauti ya hii na hii nyingine inayofuata.
Naam. Naam.
Inasema laisa lahu fil ashyai shabihun kadhalika rabbuna, hivyo ndio Mola wetu alivyo.
Naam.
Wa qaulul qail annahu azza wa jalla ahadiyul maana, hii maana nyingine ambayo inajuzu ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa maana, kimaana ile moja tunaposema maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu kimaana ni mmoja, akikusudia nini?
Naam.
Yani bihi annahu la yanqasimu fi wujudihi, yani kwamba Mwenyezi Mungu Katika kuwepo kwake hana migawanyiko, katika dhati yake ni mmoja.
Naam. Mhm. Mhm.
Ndio hiyo neno maana, fi maana, yani katika maana yake, katika dhati yake hagawanyiki ndani yake.
Mhm.
Fi wujudi la aklan.
Mhm.
Hii sasa tutakuja pia kuielezea pia vizuri baadaye kidogo, yani hagawanyiki kiakili,
Naam. Naam.
alafu pia kwa nini wahman pia.
Mhm.
Turudie tena, la yankasimu fi wujud, yani fi wujud, yani fil kharij, nje, unapoenda nje haumuoni amegawanyika, yani ndani yake, kama vile compounds, samahani, hizi viungo vya kikemikali hizi compounds zile hazigawanyiki, na pia vile vile hagawanyiki kwa njia hiyo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Compounds. Mhm. Mhm.
Na unapoingia kwenye akili hagawanyiki, na unapoingia katika waham, yani imagination, pia hagawanyiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadhalika rabbuna, hivyo ndio Mola alivyo, Mola wetu. Sasa hizi mbili ambazo zimetajwa hapa, kuna ahad na wahid.
Mhm.
Ya kwanza ni ahadiyun na wahidiyun, yani Mwenyezi Mungu ni wahidun ahad.
Mhm.
Kama ile ahad ndio tunasema ya kwamba qul huwallahu ahad, yani sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, yani hana migawanyiko.
Mhm. Huwa Allahu ahad. Mhm. Mhm.
Allahu samad na kuendelea, walam yakun lahu kufuwan ahad, yani na hana mfano yoyote, yani anayefanana na yeye, yani sasa yeye ni wahid peke yake.
Ahad. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hizo ndio mbili katika kul huwallahu nini sura hapo tunathibitisha Mwenyezi Mungu ni ahadun na ni wahid.
Mhm.
Na hizi sasa ndio nini, ndizo tauhidi ambazo tunakusudia katika nini, katika mazungumzo ambayo tutazungumzia, tutaendelezea na kuyafafanua zaidi.
Naam. Mhm. Naam. Yani katika hizi sifa mbili ambazo zinafaa ni kusema Mwenyezi Mungu ni ahad katika sifa moja, na nyingine ni kusema Mwenyezi Mungu ni wahid, lakini ni wahid qahar, yani asiyekuwa na mipaka, aliyeweza kila kitu yani.
Sasa Asante, ndio hivyo hivyo.
Naam.
Na nikirudi pia kwa ufafanuzi ambao nirudi yale ambayo nimeelezea kwa khulasa mukhtasar, ni kwamba tumesema ya kwamba wahda au umoja una aina mbili au kuna aina mbili nne.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tuseme aina mbili. Aina ya kwanza ni wahda alhaqa alhaqikia, umoja halisi wa kweli au wa haki, na wa pili ni wahda aladadia, umoja wa idadi.
Naam. Mhm. Mhm.
Umoja wa idadi haufai kwa Mwenyezi Mungu, na umoja wa idadi una maana mbili kama vile tumeelezea, ni kwamba mwanzo ukasema ya kwamba ni mmoja, yani katika idadi ya kwamba huyu na kuna wa pili, kuna watatu, na kuna ya pili la si mmoja ya hivi, ni katika zile aina, yani moja katika aina fulani.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Sasa hiyo pia haijuzu, hiyo ni adadia, haijuzu kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ya inayojuzu ni hii ambayo tumesema wahda alhaqa alhaqikia, umoja halisi wa kweli, na huu umoja umebeba maana mbili ndani yake, yani ni mmoja ahadiyun, ni mmoja wahidiyun, yani mmoja katika dhati na mmoja yani hana mwenza.
Mhm. Mhm. Naam. Wahidin. Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio maana yake.
Mhm.
Nikimalizia na hadithi ya Imam Ali inasema, tulisoma kule kipengee kimoja, sasa tunaongezea baadhi ya maneno ndani yake.
Naam.
Tulisema Imam Ali anasema awwalu dini ma'rifatu, jambo la kwanza katika dini ni kumjua nani Mwenyezi Mungu, na ukishamjua, wa kamalu ma'rifatihi, na ukamilifu wa maarifa yake, yani ikiwa unataka kuwa na maarifa ambaye ni kamili na yaliyo sahihi, hayana kasondera yake, atasdiqu bihi, ni kwamba ukishamjua umwamini, umkubali, umsadiki au umsadikishe hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Na kumsadikisha hakutoshi ikiwa utamsadikisha tu hivi hivi tu kwamba yupo bila kujua ni wangapi.
Mhm. Mhm.
Na ndio sema inaendelea, wakamalu tasdiqu bihi, na ukamilifu ya kumsadiki na kumkubali na kumwamini, tauhidu, ni kumpwekesha.
Mhm. Kumpokesha. Mhm.
Wakamalu tauhidu, na ukamilifu wa tauhidi yake ni al-ikhlasu lah, yani kumtakasa na kutokana na kitu kingine chochote.
Mhm. Mhm. Naam.
Yani ni mmoja, hana mwenza, ni mmoja ndani ya dhati yake, hana migawanyiko.
Mhm.
Yani yeye sio compound, ni simple.
Mhm.
Sio murakkab, ni basit.
Mhm.
Hiyo ndio imani ambayo inafaa.
Naam.
Kama kuna jambo jingine labda kabla ya hapo tunaweza nini, au kama wakati upo tunaweza kuingia kwenye mazungumzo zaidi
Mhm. Naam, naashiria kwamba tuna dakika 2 inshallah.
inshallah. Sasa natija ya kauli hii ya kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja, ana umoja halisi usiokuwa nini wa haki au wahda alhaq alhaqiqia, umoja huu ina athari gani kusema hivi na kukubali jambo hili?
Mhm. Mhm. Naam.
Ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu tunasema ya kwamba dhati yake haina nini mipaka, kwa sababu ni mmoja, basi umoja wake hauna nini mipaka.
Mhm. Mhm.
Na ndio tukisema si mipaka ya wakati wa zamani, wa zama na pia maeneo nini, yeye ndiyo peke yake ndio wahidun kahar, mmoja ambaye mwenye ushindi, na katika kuwepo hana mipaka, kwa sababu tukisema ule umoja ambao tumesema umoja wa idadi, ni kwamba umoja wa idadi ni kwamba kuwepo kule kumeufanyia umoja ule kuwa na mipaka.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini Mwenyezi Mungu tunaposema umoja wake ni huu mwingine ambao ni halisi, utakuwa hauna mipaka.
Mhm. Mhm.
Yani hana mipaka ile inamfungia yeye, yupo daima, yani ima ni zamani iwe ni wakati, yani hana mipaka tena.
Mhm. Mhm. Pengine mtu anaweza kuuliza kwani tatizo liko wapi Mungu akiwa na mipaka?
Basi huko kwingine ambako hakuna, hayupo, nini kitakuwepo?
Mhm. Mhm.
Na mipaka hiyo ambayo itakuwepo itakuwa ni mipaka ya nini?
Mhm. Mhm.
Ya kimwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu au ya kitu kingine?
Mhm.
Basi hapo tutakuwa tumetoka, yani lazima, haiwezekani.
Mhm.
Kwa hivyo itakuwa tumemaanisha kwamba kuna Mungu mwingine pia ikiwa na mipaka, na tumesema kwamba yeye ndio mmoja, basi hakuna mwingine.
Mhm. Mhm. Yaani akiwa na mipaka atakuwa si mkamilifu, atakuwa anahitajia, na huko kwingine kutahitajika kuwa na Mungu mwingine ambao ni jambo muhal pia, kama tutakavyokuja kuona inshallah.
Ehe, muhali kabisa. Ima itakuwa wa pili yule ambaye hiyo mipaka basi itakuwa ni miungu pia mingine.
Mhm. Mhm. Ama ni watu ambao hawako katika saitara yake.
Ehe.
Naam. Navyoashiria ni kwamba muda umeshakatika inshallah, katika barnamiji ambayo itafuatilia katika siku ya kesho inshallah tutaweza kujadili kwa mapana. Tunakushukuru kwa kuja studioni pia siku hii ya leo, na Mola atakabali ibada zetu inshallah. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada ila kukuaga. Tunakwambia saum makbul na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى